Mange Kimambi leo amemchana Zuchu na hii ni baada ya ndoa ya Jux na Priscilla kufungwa na kuonekana kama ni watu ambao yani wameridhiana, wamependana, wana furaha, mume ana furaha na mke ana furaha. Kwa hiyo Mange akaposti katika Instagram page yake akasema hivi. Mwanzo akampongeza Priscilla na Jux, akasema congrats Jux and Priska, akamwita Priska. Alafu akaja hapa chini akasema, Zuhura nakuita mara tatu mdogo wangu. Umeona wasichana wenzio wanavyoolewa bila kuomba aolewe? Umeona wenzio wanavyoolewa kwa staha, ni heshima ambayo kila mwanamke ana deserve. Sasa wewe inabidi uombe ndoa kwenye posti za Instagram za Father's Day. Yep, ulianza 2 years ago kumuomba akuoe kwenye posti ya Father's Day ukisema na mimi ningekuzalia ila hujatia ubani. Bado bwana hakutaka. Mwaka jana ndo ukajitoa fahamu ukaanza kuomba akuoe kwenye steji za mziki. Mwanaume bado akawa mbishi. Mwaka huu ukaona uende hadi redioni. Unaomba wananchi wakusaidie kumuomba akuoe. Yaani mdogo wangu huna haiba ya kike. Unaomba ndoa utasema unaomba kwenda mbinguni. Alafu akaweka emoji za kulia. Sijui Khadija Kopa alikueleaje jamani. Binti wa Kiislamu unaomba mwanamume akuoe hadharani hata sura ya aibu huna? Mkavu. Sasa ngoja mi dadako Kigagula nikwambie, ndoa yawezekana by 100% ukaipata, ila maisha ya ndoa utayoishi yatakuwa machungu za ya limao. Yaani huyo mwanamume kila siku atakuwa anakusimanga. Si ulinilazimisha nikuoe, sasa sitaki usumbufu. Yaani wewe binti, haya mashindano unayoyataka ya kuonyesha kuwa wewe ndo uliyeweza kuolewa na Dai yatakutokea puani. Mwanamume ambaye yuko ready for marriage au anampenda mwanamke kiasi cha kutaka kumfanya mke, huwa hasubiri mwanamke ajidhalilishe mbele ya dunia kumuomba amuoe. Huwa wao ndo wanakuchase and ask for your hand in marriage. Ila wewe sasa ni kupita kila mtaa unataka watu wakuombee uolewe. Hivi ni maisha gani haya mnaishi wasichana wa siku hizi? Yaani mmekosa aibu watoto wa kike wakavu. Kwa hiyo hiyo ndio posti ambayo Mange Kimambi ameposti akimsema Zuchu vibaya sana, akimwambia kwamba haoni aibu, anajitangaza majukwaani, redio, kwenye redio kwamba anataka kuolewa na Diamond Platnumz na anaomba watu wamwombee ndoa kwa Diamond Platnumz. So yeah, na amesema kwamba pia Zuhura anaing'ang'ania kweli ndoa na Diamond Platnumz, lakini akiolewa na Diamond Platnumz ajue atakuwa hatafurahia hiyo ndoa, atakuwa analia kila uchao kwa sababu mume atakuwa anamsimanga kwamba alimlazimisha amuoe, basi tulia, kumaanisha kwamba yani matukio yatakuwa yanazidi kila kukicha. Si yeye alikuwa anataka ndoa tu, basi ndoa ataipata, lakini hataifurahia kwa sababu ni kama ameforce yani. Na akamwambia pia mwanamume ambaye huwa anamtaka kumuoa mwanamke huwa angojei mwanamke ajidhalilishe, bali yeye mwenyewe mwanamume ndiyo huwa ana ask for a hand in marriage. So una mtazamo gani wewe? Niambie hapo chini ya comment, alafu nikusihi usikose kulike na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.